Karibu mtazamaji wa Perfect Treatment TV. Hapa kitu nachokiona hapo mbele, ndugu mtazamaji wangu, nilichokuletea siku ya leo ni mchicha ambao ni mchicha wa kienyeji, na mchicha huu unajulikana kwa majina tofauti tofauti. Miongoni mwa jina ambao unajulikana unaitwa bwasi, hususani kwa mikoa ya Pwani wanaotambua kwa jina la bwasi, lakini vile vile mikoa ya magharibi kama vile Kigoma na mikoa jirani ya Kigoma wao wanaita mkatakucha. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, huu ni mkatakucha, na leo nataka nikuletee namna ya huu mchicha bwasi au mkatakucha ambavyo una faida kubwa katika mambo yetu, hususani kuendea kile chakula cha usiku. Sasa ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, mchicha huu katika siku ya leo mchicha huu kwanza una faida nyingi sana. Ila katika siku ya leo ninataka nikufaidishe katika swala kubwa moja tu, na swala lenyewe ni kuhusiana na swala la chakula cha usiku. Hapa nitakuwa moja kwa moja ninawalenga wanamume. Kwa ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, endelea kuwa nami uweze kujua sasa ni jinsi gani mchicha huu unaweza ukaleta ile amsha ya usiku. Tuendelee kuwa pamoja ili uweze kuelewa zaidi. Sasa ndugu mtazamaji, mtu atakayetumia mchicha huu, mwanamume namaanisha, itaweza kumletea amsha vizuri, akaliendea tendo vizuri wakati wa usiku. Sasa mtazamaji, nisikilize vizuri uone namna gani sasa utakachotakiwa kukifanya. Kwanza kabisa, nenda katafute mchicha huu. Baada ya kuupata sasa, unatakiwa uoshe safi. Baada ya mchicha kuwa umekuwa msafi, baada ya kuosha, unakata vizuri majani yako safi, unaingiza katika chombo au sufuria kwa lugha nyepesi, alafu unatengeneza supu. Kwa hiyo utatengeneza supu ambayo haitakiwi kuwekwa mafuta, hautakiwi kuweka vitu vingine vya ziada, labda vitu kama chumvi, vitu vidogo vidogo vile unaweza ukaweka, lakini hutakiwi kuweka mafuta wala vitu vingine ambavyo vinakuwa vina kemikali. Kwa hiyo sasa, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, utakuwa utatumia sasa supu hii kuitumia. Mfano kwamba leo unatarajia kwamba utaliendea lile tendo au utaendea kile chakula cha usiku, basi utatumia asubuhi vizuri kabisa supu yako, au mchana. Yani utatumia mara mbili kwa siku, utatumia asubuhi na jioni, au utatumia mchana na jioni. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, baada ya kutumia supu hii vizuri, na kama ikiwa ni kawaida yako kutumia mara kwa mara, utakuja kuona jinsi ambavyo utakavyokuwa umebadilika na unafanya vitu ambavyo ni vya ajabu kabisa, havijawahi kutokea. Na tokea siku hiyo nahisi ndoa yako inaweza ikaa katika mazingira mazuri, kwa sababu utakuwa umefanya vitu ambavyo yeye hakutarajia. Kwa hiyo utamfikisha sehemu ambapo alipokuwa anahitaji kufika. Ndugu mtazamaji, unaweza kuona ni kitu cha ajabu, lakini kitu hichi kina umuhimu mkubwa kabisa. Watu tunavipita vitu hivi hatuelewi kwamba vina maana gani, lakini vina faida kubwa sana katika maisha yetu ya kila siku. Kuna watu wanatumia kama mboga wanakula, lakini hawaijui vile vile kwamba kitu hichi wanakula kina faida gani. Wengine wanakula labda kwa sababu wamemwona mtu fulani anakula, lakini vitu hivi vinajenga afya yetu kwa kiasi kikubwa na vina faida kubwa katika miili yetu. Kwa hiyo mtazamaji wa Perfect Treatment TV, hebu nenda ukafanye hivyo, alafu utakuja kucomment hapa watu wengine wajue kwamba mchicha huu una nguvu kiasi gani katika masuala haya ambayo nimeelezea katika siku hii ya leo. Kwa hiyo hii ilikuwa ni salamu tu kwa wazee, salamu tu kwa wanamume. Kwa hiyo wanamume, nendeni mkafanye mambo yenu kwa kutumia mchicha huu. Sina la ziada kufikia hapo, kwa heri.